Waache kituo kusudi wengine waweze kuingia na wao warudi serikalini au kwa jamii ili waweze kuhudumiwa. Na pale Upendo ukifika miaka 5, ina maana basi ustawi wa jamii unawachukua na inakwenda kuwapangia vituo. Sasa kituo gani ni ustawi wa jamii watasema, sio wale wanaolea. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa watoto, kwa sababu ndio wanakuwa separated. Umelelewa, hata ungekuwa wewe umelelewa toka ukiwa mchanga mpaka umejitambua. Sasa unaona kama hawa ni ndugu zangu, alafu leo unaambiwa hapa ondoka, na ukiondoka wewe nenda Dar es Salaam, wewe nenda Singida, wewe nenda Dodoma, wewe nenda kule ambako serikali ina vituo vya kulea hawa watoto. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni very very painful, na watoto wanakuwa ni siku ya kilio na mahangaiko makubwa sana. Kwa hiyo situation hiyo iliwakuta wale vijana wa kutoka Georgia na huyu mwalimu profesa wao. Sasa lakini hilo lilikuwa ni tatizo, na wao wanapokuja si wanatafuta shida zilizo kwenye jamii, na kama hiyo ni tatizo, then likaibuka sasa. Yule mwalimu kawaambia, tengenezeni sustainable life kwa hawa watoto. Hebu jaribu kutengeneza kitu, hawa tufanyeje? Then ikawa inaendelea, wale wameondoka wakawa wanaendelea kutengeneza, wengine wamekuja wakaenda na wao wakapewa hilo hilo task, na wengine na wengine. Lakini kule sasa ikaonekana kwamba ili kupata maka ile report wanayotoa ndio sasa inakuwa na majibu. Yale majibu sasa yakasema kwamba tunahitaji hawa ambao wanakuwa separated waende wakae sehemu moja ambapo waendelee kulelewa badala ya kwenda kila mmoja anakoenda. Nafikiri mwaka 2007 ilitokea hiyo incident moja kwamba baadhi ya watoto waliotoka pale wakahamishiwa kituo kingine walirudi. Sasa waliporudi, kumbe walishaingia mtaani, wameshakuwa chokora. Na hapa sasa walipokuwa wanarudi wakamkuta sister, tumvamie huyu, huyu tunamfahamu, mwache tu. Wakamsindikiza mpaka nyumbani. Sasa na yule sister si lazima azungumze sasa, jamani hawa nini? Sisi tulikuwa hapa, sisi tunakufahamu na yeye anawafahamu. Ndio ikaraise sasa maswali kwamba jamani, nyinyi mlituchukua huko mlikotuchukua, mmetulea mpaka tumefikia hapa. Kwa nini msingetuacha tukafa kule badala ya kwenda kutupeleka kwenye matatizo haya tunayopata sasa hivi? Kwa hiyo unaona ikaongeza sasa yale maumivu zaidi. Na bahati nzuri huyu naye akawa meli limemkuta tena, au hiyo hadithi imemkuta. Basi katika kutengeneza basi nani wakaunda kama kamati kadogo kakajaribu kuandaa utaratibu ambao unaweza kuwasaidia wale watoto wa miaka 5 na kuendelea. Lakini wakasema hii itakuwa ni sustainable service learning. Sio tuwachukue tu kwenda kuishi, hapana, lakini waendelezwe. Na ikatokea basi hilo jina One Kid at a Time, OKAT.